Dada, habari?
Salama, habari ya wewe?
Nzuri kabisa, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, safi kabisa. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Monica.
E bwana, hii biashara yako unafanyia wapi?
Mimi nafanyia Kariakoo.
Kariakoo. Na hizi bidhaa je, unazitengeneza mwenyewe au ndo zinatoka nje?
Zipo baadhi tuna sembo, zipo baadhi ambazo unanunua. Kwa nyingine unatengeneza na nyingine tunanunua afu tunaziboresha.
E bwana, mimi nataka unionyeshe bidhaa moja ambayo unaitengeneza mwenyewe yani.
Aha. Bidhaa tunayoitengeneza kuna baadhi ya saa kama hizi unaweza ukanunua zikiwa hazina mkanda, tukaweka mikanda mingine kulingana na ubora wa mkanda. Tunanunua ile mikanda, unainunua tu saa yenyewe kama ilivyo, alafu mikanda yake inakuwa sio imara, alafu unaweka ile mikanda mingine ambayo unaona itakuletea soko. Pia tunazo hizi ni hereni. Hereni kama hizi hapa, tunanunua hivi vitu alafu tunaenda tunavitengeneza wenyewe.
Hizi zote unatengeneza mwenyewe?
Natengeneza mwenyewe hizi kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo nanunua tu hizi nani afu natengeneza.
Na hizo bei yake zipoje?
Kwa moja tunauza shilingi 5,000, yaani kwa pea moja hii ni shilingi 5,000.
Una nini hasa cha kuambia watu ambao bado kabisa hawajapata fursa ya kutembelea banda hili la maonyesho la Sabasaba la ya 45?
Kwa kweli mimi napenda kusema tu kwamba waje kwa wingi, karibuni sana wajasiriamali wadogo wadogo tupo na tuna bidhaa mbalimbali tofauti tofauti. Hakuna ambaye anaweza kaja kwa hitaji lolote akakosa chochote, kwa sababu tuna bidhaa mchanganyiko. Tuko tayari kuwahudumia kila mmoja kulingana na uhitaji wake.
Kwa wale wengine ambao wanahitaji kufika ofisini kwako, wanataka kujua biashara unafanyia wapi, umesema biashara unafanyia Kariakoo. Kariakoo ni kubwa ile, utuambie ni mtaa gani na ni sehemu gani?
Tuko mtaa wa Mchikichi.
Mtaa Mchikichi.
Tuko opposite pamoja na soko la Kariakoo. Kwa hiyo mtaa Mchikichi hapo karibia na ofisi za Machinga, akifika atatukuta.
Okay, asante. Huyu ni moja ya dada ambaye aliweza kuzungumza na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Dada, unaweza kuniambia Mheshimiwa makamu wa rais kaweza kuzungumza nini na wewe?
Kwanza niseme kwamba tumefurahi kwa kuwa ametutembelea na